Yes, usiku wa R&B and Dancehall, Jumamosi, Jumapili hapa imeshafika tayari kabisa na historia inaandikwa kupitia The Bridge Show ya Mlimani TV. Exclusive ya ghafla sana hapa hapa nje ya ukumbi wa Maisha Basement, Kinondoni, Dar es Salaam. Nakutana na mmoja kati ya watangazaji hatari sana ambao huwezi tegemea kama angekuja kushowcase kwenye show kama hii hapa ya burudani, Salim Kikeke. Much respect brother. Naheshimu sana uwepo wako kaka.
Mbona unasema huwezi kutegemea kukutana na mimi hapa?
Ni watu wa stori zile za siasa, za masuala mengine ya kijamii, imekuwaje huko?
Hapana, hapana, hapana. Mimi nafanya stori zote.
Yeah.
Nafanya stori zote na kwa hakika niko hapa kwa ajili ya kufanya story ya muziki. Nimekuja kwa ajili ya kipindi kimoja kinatoka Radio World Service kinaitwa Global Beats. Tumekuja kufanya makala kuhusiana na Bongo Flava, na hasa nimekuja leo usiku kuangalia jinsi Bongo Flava ilivyopiga hatua miaka 20 karibu tangu ilipoanza mpaka kuingia katika singeli, mtindo mpya. Kwa hiyo sisi tunautizama na kuutangaza duniani kwamba Tanzania kuna muziki wa aina hii ambao umepiga hatua kubwa sana.
Muda mrefu tumekuwa tukizungumzia identity ya muziki wa kizazi kipya usanii wa Tanzania. Na hatimaye sasa hivi tunaona kuna singeli. Watu wanaona kwamba huu ndio muziki ambao tupeleka kimataifa. Unaona kuna mustakabali kwenye singeli, kuna future yote.
Hilo ndio swali ambalo mimi nimekuja kuuliza. Singeli ndio kitambulisho cha muziki halisi wa kizazi kipya wa Tanzania, kwa sababu sijui jibu lake kusema kweli. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninachokifanya ni kutangaza, na nimefurahi sana kupata Singeli ambayo kusema kweli ukitizama kiundani unaona kwamba ina kionjo cha kipekee. Wakati tukitizama Bongo Flava unaona kabisa kama ni hip hop imehamishiwa kwa Kiswahili, beat zile zile, lakini mashairi ni ya Kiswahili. Lakini ukiangalia Singeli beat zimebadilika na hata mashairi pia ya pamoja na kuwa yako Kiswahili, lakini yana kasi ya kipekee. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni hatua kubwa sana, na ndio sababu hasa ya sisi kufunga safari kutoka Uingereza kuja Tanzania kutizama hasa kitu gani hasa kimetokea katika muziki wa Tanzania. Na kusema kweli kama Mtanzania nasikia fahari sana kuona kwamba muziki wa kwetu wa kisasa wa kizazi kipya umepiga hatua kubwa kiasi hiki ya kuweza kutangaza duniani kusema kweli.
Upo nje, unakuja mara kadhaa, unarudi nyumbani, lakini pia una share nyimbo zetu na muziki wetu na watu kule nchi zilizoendelea. Wanazungumzaje kwa ufupi kuhusiana na muziki wa singeli?
Kwa sababu ni bado muziki ni muziki mpya kusema kweli, na hata ukitizama unaona kabisa kwamba una bamba zaidi hapa Tanzania, bado haujaanza kuvuka mipaka kama Bongo Flava jinsi ilivyofanya. Kwa hiyo nadhani ni kuupa muda muziki huu na kutizama utaweza kufanya vipi katika soko la kimataifa. Lakini ukitizama kusema kweli, mimi nasikia fahari sana kuona Bongo Flava mwaka jana, mwaka juzi kwenye kombe la mataifa ya Afrika nilikuwa Equatorial Guinea. Kusema kweli, driver wa taxi wetu alikuwa akiimba muziki wa Diamond kwa Kiswahili na Equatorial Guinea wanaongea Kifaransa na Kispanyola, lakini alikuwa akiimba kwa Kiswahili, hajui hata maneno ya Kiswahili yanamaanisha nini, lakini akiimba number one mpaka mimi mwenyewe mashairi ya number one siyajui, lakini driver wa taxi wangu anajua, lakini hajui maana yake. Lakini hiyo inanipa mimi faraja kubwa sana kuona kwamba muziki wa kwetu umevuka mipaka na kuingia katika masoko ambayo hakuna mtu alitarajia kwamba yangeweza kufika.
Bwana, tuongee vitu vingi sana lakini baadaye pia utamuona Salim Kikeke akifanya dance mle ndani. Nimekuona pia ni so casual, tofauti na kuzoea kwenye TV pale kama umevaa kiofisi zaidi. Bwana, hatari sana lakini kuna nyimbo ambazo zina trend sasa hivi mpya. Nyimbo gani ambazo unasikiliza sana na kweli hapa kuna kitu kinafanyika kwenye production lakini pia ujumbe?
Kazi imenigusa sana ya Professor J kusema kweli, na nadhani tutazungumza naye kuona kutizama Singeli kusema kweli ni kitu gani.
Professor J.
Najua kuna wasanii wengi wamekuja, kuna kazi mpya nyingi zimetoka, lakini naweza kusema kwamba Tanzania inasonga mbele, inasonga mbele na kimuziki kusema kweli inatupa burudani, lakini pia inatutangaza kimataifa. Na sisi kama waandishi wa habari kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunautangaza muziki wetu, tunatangaza taifa letu kimataifa na kuona kwamba tuna zao hili tunaweza kuliuza nje ya nchi.
Bwana Salim Kikeke kutoka BBC, na tumestory sana kupitia The Bridge ya Mlimani TV.
Okoka Entertainer pamoja na Expert bwana, mimi nimekuwa surprise sana na mkubwa huyu.
Of course hata mwenyewe nimefurahi sana, lakini yote mlioongea ni 9 10.
Yeah.
Nimependa jinsi jamaa t-shirt yake kidogo. This one coming soon.
Sema six pack.
Nakuja piga sana tizi, si unajua.
Wala kikiko sana mzee.
Six pack soon. Okay.
Haina noma mzee.
Yeah.
Fresh yo.
Da, hatari sana.
Haina noma.
Picha pamoja pia, picha pamoja.
Kupitia pamoja, kumbuka ni show yako ile kali ya The Bridge Show kupitia Mlimani TV, ambao of course waga mara zote analetaga mtu mkubwa, mtu mzima, Expert TZ, Experita, The Bridge Master.
Picha pamoja.
Leo niko na Salim Kikeke all the way from BBC to The Bridge Show ya Mlimani TV.
Kikeke. Yeah, support kubwa, support kubwa.
Ametisha kinoma. Usiku wa R&B ni mkubwa sana.
Yeah. Na huu ni mwanzo tunajua.
Of course.
Next time usishangae kuwa special appearance na Kikeke.
Good.